المعبود في كل مكان، المحمود بكل لسان، الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم سواه ونفخ فيه من روحه. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين. أما بعد أيها الأحبة، baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadhihi fursatun ukhra altaqi bikum fi hadha almasjid almubarak linatadhakara alhalal walharam ونتدارس كلام الله وشيئا من سنن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ni fursa nyingine tunajumuika katika msikiti huu ili tujifunze sehemu katika maneno ya Allah Azza wa Jalla, kadhalika tujifunze sehemu katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazungumzo yangu pamoja nanyi usiku wa leo, anwani yake inasema sensa katika mtazamo wa mazingatio. Ndiyo anwani ya kikao chetu cha leo, sensa katika mtazamo wa mazingatio. Tuko katika wiki ambayo ni wiki ya sensa, tunaweza tukasema hivyo, tangu tarehe 23 mwezi huu wa August, mwezi wa 8 2022, ilikuwa ndio siku ya kwanza ya zoezi hili kuanza katika nchi hii ya Tanzania, na bado linaendelea. Takriban kama tunavyoelezwa litachukua wiki nzima, na huenda miongoni mwetu wapo ambao wameshahesabiwa na wapo ambao hawajahesabiwa, lakini tunaamini kila mmoja atafikiwa na zoezi hili, na ndiyo dhumuni la serikali. Ni zoezi la kawaida mno, lakini mimi kuna vitu nimevifikiria kwa jinsi zoezi hili linavyoendelea, nikahisi kama nitaviweka mbele yenu, huenda ikawa ni sababu ya kutusaidia zaidi na kujipanga na maisha yetu ya baadaye. Sensa hii ni mchakato ambao unafanyika katika hii dunia, na matumizi yake kadhalika ni ndani ya hii dunia, kwa yale malengo ambayo serikali imejiwekea ili yafikie kwa mujibu wa hiyo sensa. Lakini ukiangalia kuna hatua kadhaa imepitia. Hatua hizi sisi tunapata nafasi ya kujifunza na kuzingatia kwa upande wa dini yetu. Jambo la kwanza ambalo nimelifikiria, nanyi naomba mlifikirie. Hakika ni muda mrefu sana ilianza kampeni ya sensa. Kila mwenye nafasi ya kusema anasema, zimetoka kauli mbiu, niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Viongozi mbalimbali wameonekana kwenye video fupi wakihamasisha watu wawe tayari kuhesabiwa, kuanzia wakuu wa nchi mpaka wale wanaofuata chini yao. Na siku iliyokuwa inatajwa ni siku hii, ni siku moja ambayo ni siku ya tarehe 23, japo zoezi bado linaendelea.
Hili likanipa funzo na nikafanya nitafakari sana. Siku ya sensa ina umuhimu wake katika serikali, mpaka imefikia wakati ikawa ni siku ya mapumziko, na watu wakahimizwa kwa kila namna wajiandae na siku hiyo, angalau Watanzania walale ndani ya mipaka ya Tanzania, ili siku ya sensa iwakute wako ndani ya Tanzania. Ni siku moja, lakini ilikuwa ni siku muhimu. Nikajiuliza, siku hii haifanani na siku ya Kiyama ambayo pia ni siku moja, lakini tunaghafilika wapi mpaka tunashindwa kufanya maandalizi kwa ajili ya siku hiyo ambayo umuhimu wake haukaribiani na siku ya sensa. Umuhimu wake ni mkubwa na uzito wake ni mkubwa. Kauli mbiu zimeanza kutoka tangu zama hizo, zama na zama. Allah anatuelekeza tujiandae na siku ya Kiyama ambayo ni siku moja. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye maneno yake chungu zima anatuelekeza tujiandae na siku hiyo ya Kiyama, siku ya kuhesabiwa ambayo ni siku hii, ni siku moja. Dhalika yaumul hisab, ile ni siku ya kuhesabiwa, kama ambavyo hii ya sensa pia ni siku ya kuhesabiwa, lakini farqun baina alhisabain shattana ma bainahuma, kuna tofauti sana kati ya hizi hisabu mbili, na tutaziona tofauti japokuwa tunazijua. Lakini la msingi la kwanza la kuzingatia, kama ambavyo tulifanya maandalizi kwa ajili ya kuisubiri siku ya sensa, tunatakiwa tufanye maandalizi makubwa sana kwa ajili ya siku ya Kiyama ambayo itafika tu, sawaan unaisubiri ama huisubiri. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hizi ni baadhi ya aya kati ya aya nyingi ambazo Allah Azza wa Jalla anatutaka tufanye maandalizi kwa ajili ya siku ya hisabu, kwa ajili ya siku ya Kiyama, siku ya malipo kwa namna mbalimbali. Lakini akituambia, enyi watu, mcheni Mola wenu na iogopeni siku ambayo la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ni siku ambayo mzazi hawezi kumnufaisha chochote mwanawe na wala mwana hawezi kumnufaisha chochote mzazi wake. Kwenye sensa hapa duniani hawa walikuwa wananufaishana. Wakija nyumbani wanamkuta baba, atatoa maelezo ya mwana. Wanamkuta mwana, mfano baba alikuwa na dharura, atatoa maelezo ya nani? Ya baba. Lakini siku ya Kiyama, hisabu na sensa ya siku hiyo, kila mtu ni rabbi nafsi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo muovu atatamani, lau yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih kalla innaha lawa. Na hii siku iko karibu zaidi kuliko siku ya sensa ya duniani. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akaita kesho. Naam, sensa ilishapita siku yake rasmi na bado inaendelea, lakini kiyama siku yake ni ya karibu zaidi kuliko hii ya sensa. Maana kuna watu tayari wameshaingia katika mchakato wa kiyama na hawajadirikiwa na hii sensa. Maana mwanadamu akifumba tu macho yake tayari kad qamat qiyamatuhu, kiyama chake kimeshasimama. Lianna alqabra awwalu manazili alakhirah, kwa sababu kaburi ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhirah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye kadhalika ametutaka kwa namna mbalimbali tufanye maandalizi kwa ajili ya siku ya Kiyama, bali alifikia kueleza kwamba ujio wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni alama katika alama za Kiyama.
Qala alayhi salatu wassalam, bu'ithtu ana was-sa'ati kahataini, wa ashara ila as-sababati wal-wusta. Nimetumilizwa, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, nimetumilizwa ile hali baina yangu mimi na siku ya Kiyama ni umbali wa hivi vidole viwili, na hivi havina umbali tena. Kama utaanzia kidole gumba ukihesabu cha shahada, kinachokuja ni kidole cha kati. Kama utaanzia cha mwisho ukifika cha kati, kinachofuata ni kidole cha shahada. Nini ilikuwa maana ya maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam? Maana yake ni kwamba jamani, kiyama kimekaribia, siku ya hisabu imekaribia, watu wafanye maandalizi. Lakini je, tumefanya maandalizi angalau yanayofanana na maandalizi ya siku ya sensa? Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hakika siku ya watu kuhesabiwa imekaribia, lakini watu wako katika mughafala, wameghafilika, hawana habari. Jinsi tunavyoishi ni kama vile hakuna siku ya kiyama, ni kama vile hakuna siku ya kuhesabiwa. Lakini siku ipo, na Allah anaeleza iko karibu sana. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar ata amru Allahi fala tastajiluhu. Siku ya kiyama ni siku ya kuhesabiwa, inahitajia maandalizi mazito. Siku ya sensa ni siku ya kuhesabiwa, kadhalika ilifanyiwa maandalizi yake, na inawezekana imefanikiwa kwa asilimia zote, kama sio kwa asilimia nyingi. Je, maandalizi yetu kwa ajili ya siku ya hisabu kubwa yamefanikiwa asilimia ngapi? Ni muda wa kila mtu kujifanyia sensa yake binafsi, kwamba siku ya kiyama inakuja, nitaulizwa 1, 2, 3, 4, 5. Je, ninayo majibu ya maswali nitakayoulizwa kuanzia kaburini? Nayo majibu ya yale ambayo yataulizwa hiyo siku ambayo watu watakuwa katika makundi mawili. Kundi watapewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia na kundi watapewa vitabu vyao kwa mikono ya kushoto. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie miongoni mwa wale ambao wamepewa vitabu vyao au watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Katika yale ya kuzingatiwa kwenye sensa, ilikuwa ina maswali yake maalum, na kila karani alikuwa na kishikwambi chake na dodoso zake. Wangapi wamelala kwenye kaya hii wakaamkia hapa leo, unataja idadi, wanajaza. Wewe jina lako nani? Inajazwa. Sijui kitu gani, inajazwa. Maswali ni yale yale. Aliyowafanyia sensa wa nyumba hii anafanana katika maswali na yule ambaye amewafanyia sensa watu wa nyumba nyingine. Nafikiri ilikuwa hivyo. Makarani waliosimamia sensa hapa Dodoma, maswali yao yanafanana na makarani waliofanya sensa mkoa wa Arusha au mikoa mingine mbalimbali ya Tanzania. Kuna maswali maalum na watu walishapewa hilo dodoso, wakawa wanajiandaa angalau kama utatoka nyumbani uache taarifa. Wakija wakiuliza hivi jibu ni hili, wakiuliza hivi jibu ni hili. Kadhalika kwenye maisha ya siku ya hisab, kuanzia kaburini, kuna maswali pia maalum, na sote hayo maswali tunayajua, lakini ujibuji wa hayo maswali si sawa na ujibuji wa maswali ya sensa kwa namna mbalimbali. Kujibu maswali ya sensa wala hakuhitaji uhodari sana, ili mradi tu uwe na akili timamu na uwe na utayari wa kuonyesha ushirikiano. Lakini kwenye kaburi akili timamu haitoshi, na utayari wa kuonyesha ushirikiano pia hautoshi. Utakuwa tayari kuonyesha ushirikiano, na ule ushirikiano kule ni walazima. Utakuwa na akili yako timamu, maswali utayaelewa, na ni maswali ya kawaida tunayajua tukiwa tuko juu ya mgongo wa ardhi, lakini jinsi ya kuyajibu ni namna tofauti. Inahitajia taufiki ya Allah azza wa jalla ambayo inaanzia hapa duniani. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti Fil hayati dunya wa fil akhirah. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, fa innal karima ay Allah qad ajra 'adatahu bikaramihi anna man 'asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Ili uweze kuyajibu vizuri maswali hayo ya kaburini, ni lazima uwe umeyaishi vizuri hapa hapa duniani. Ni ya kawaida. Man rabbuka, hata asiyemwabudu Allah ukimuuliza anaweza kudanganya akwambia Rabbi Allah, na haamini kwamba Allah ndiye Mungu wake, si ndio? Anaweza akajibu hivyo, kama ambavyo kwenye sensa tunaamini labda kuna watu walijibu kwa utashi wao, hata kama hawakiamini kile wanacho kijibu, na maswali yakapokelewa na makarani na tiki zikatiwa. Lakini siku ya kiyama hapana, au pale utakapoingizwa kaburini hakuna utashi wa sampuli hiyo. Ni maswali ya kawaida, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, na mfano wa maswali hayo. Lakini ili uweze kuyajibu ni lazima uwe umeyaishi katika hii dunia, wa ila itakuwa muhali kwako kuweza kuyajibu hayo maswali. Na ndio maana katika vituko vya dunia na vituko vya zama ni ule uongo ambao watu wanaendelea kudanganyana pale wanapokuwa kwenye mazishi. Maiti kashafukiwa kaburini, ana tani yake ya mchanga juu yake, anakuja mtu ambaye yeye aliyejua amekamata kitabu. Maiti kaburini hana kalamu wala hana daftari. Huyu aliyejuu yukashika kitabu Maana mimi sijaona ile talakini inasomwa kutoka kichwani, pamoja na kuwa msomaji ni huyo huyo mara nyingi katika eneo husika, lakini lazima akamate nini? Kile kitabu. Huyu mnayempa haya maswali, mmempa nini cha kuandikia? Anayo angalau penseli, analo angalau karatasi, au ana kopi ya hicho kitabu? Yaani sasa kama usomaji tu wewe uliye hai unahitajia kitabu, yule aliyekufa tumemsaidia nini? Na inawezekana maskini jamaa wa watu ni mgogo, sijui mluguru, sijui nani, anatwangwa yale maswali na anapewa yale maelekezo kwa lugha ya Kiarabu ambayo sisi tulio hai pia hatuelewi huyu bwana anasoma nini hapa. Tunajua tu inaitwa talakini, lakini kama hujui Kiarabu ukamati. Huko ni kudanganyana kwamba hivi sasa watakujia malaika wawili wanatisha, usiwaogope. Wewe wakukujia uko hai hivyo hutakimbia kweli? Kama kuna nafasi ya kukimbia utakimbia, kwa sababu tayari wanatisha. Watakuuliza maswali yafuatayo, wajibu kwa kujiamini. Nani Mola wako? Waambie Mola wangu ni Allah. Nani mtume wako? Waambie mtume wangu Muhammad. Ni ipi dini yako? Waambie dini yangu Uislamu. Ni kipi kitabu chako? Waambie kitabu changu Qur'an. Yani simple tu like that. Kweli jamani, ina make sense hiyo? Kama ingekuwa ina make sense kitabu zote za nini? Tutakuja kuswali maghrib jamaa, tutaswali isha, tutaamka alfajiri. Tungengoja tu tufe, aje shehe na kitabu hapa atupige tuition, achukue kama ni 2000 yake 5000 hiyo tumemaliza. Sasa haiwezekani mtu alikuwa hajui ibada ni nini, hajui swala ni nini, hajui tauhidi ni nini, eti kafa tunakwenda kuwadanganya waliohudhuria kwamba msijali, pamoja na uovu wake tunafujisha huu mtihani atatoboa. Abadan, huku ni kumfanyia maskhara Allah azza wa jalla. Kwa hiyo maswali kweli yapo ya kuulizwa kaburini, kama ambavyo dodoso la sensa pia lilikuwepo, lakini tofauti kwenye kujibu dodoso la sensa na kujibu maswali ambayo mtu ataulizwa ndani ya kaburi lake. Yale maswali yanahitajia maandalizi, tena maandalizi ya kivitendo. Ili uweze kusema Mola wangu ni Allah, lazima uwe umelikiri hilo katika hii dunia. Ili uweze kusema mtume wangu ni Muhammad alayhi salatu wassalam, ni lazima uwe umeishi na imani hiyo katika hii dunia. Ili useme kitabu changu ni Qur'an, ni lazima uwe unaishi katika hii dunia ikiwa kitabu chako ni Qur'an. Maswali ya sensa Kiasi kikubwa makarani waliokuwa wanatuhoja hawatujui kihivyo, na anaridhika na kile unachomwambia. Alayhi kadhalika. Umezaliwa mwaka gani? 89. Inawezekana umezaliwa 85, na inawezekana huna namba ya NIDA kiasi ya kwamba hawezi kuconnect. Kwa hiyo ataridhika na jibu lako. Una watoto wangapi au wangapi wamelala hapa? Inawezekana umelala wewe na mke, lakini ukasema wamelala sita. Unaweza kutengeneza hata watoto bandia, na yeye akaridhika na jibu akaondoka, wajibu wake anayotekeleza. Anaamini hutamdanganya, na ndivyo inavyotakiwa. Lakini hata ukimdanganya anajuaje kwamba huyu kwenye hili kanidanganya? Lakini siku ya Kiyama maswali yake yanajulikana, lakini namna ya kudanganya haipo hata siku moja. Ndio maana imekuja katika hadithi ndefu ya Bara ibn Azib kwamba innal mu'mina idha kana fi iqbalin min al-akhirah wa idbarin min ad-dunya, mu'min anapokuwa anaitoka dunia anaelekea akhira, wanamjia malaika na sanda inayotoka peponi inanukia harufu nzuri, wanasimama umbali wa upeo wa macho yake, kisha wanaita nafsi yake, ewe nafsi njema, toka uende katika radhi za Allah. Ikaendelea ikaendelea, lakini mwisho ikafikia kipengele kwamba huyu mja sasa yuko ndani ya kaburi, anaulizwa maswali. Muumini huyo ataulizwa yale maswali, kisha atayajibu vizuri. Itasikika sauti inayosema an sadaqa abdi, jamani, mja wangu amesema kweli. Mja wangu, yani watu wana taarifa zako, sio watu, Allah ana taarifa zako. Kwa hiyo ukisema kweli anajua umesema kweli, ukidanganya anajua umedanganya. Mja wangu amesema kweli, mtandikieni kitanda cha peponi, mfungulieni mlango wa pepo, mfanyieni 1 2 3 4 5. Lakini asiyekuwa Muislamu, kama hadithi hiyo hiyo inavyoeleza, anapokuwa katika kutokwa na roho, hujiwa na malaika wenye sura ngumu, matatizo tu, mpaka ikafikia anaingizwa kwenye kaburi lake, anajiwa na wale malaika wa kumuuliza maswali. Kila anachoulizwa yeye hajui, dini hana, imani hana. Atanadi mwenye kunadi, ankadhaba abdi wa huwa Allah, kwamba mja wangu huyo amekadhibisha, muongo huyo. Kwa hiyo mateso yake yaanzie muda huo, anaanza kuadhibiwa na kutiwa katika mateso. Siku ya Kiyama, siku ya hisabu yenyewe, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an kam an arba'a, hautainuka mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusiana na mambo manne ya kawaida mno. Katika yale atakayoulizwa kuhusiana na umri wake, kaumaliza vipi? Sensa hiyo, eh? Umri wako umeutumiaje mpaka umekufa? Ujana wako umeutumiaje mpaka umeumaliza huo ujana? Mali yako umeichumaje na umeitumiaje? Lakini kadhalika swali la nne ni lipi? Ha? Mali tumeitaja, umri tumeutaja, na ujana tumeutaja, lakini kadhalika utaulizwa kuhusiana na ilmu, wa an ilmihi madha amila bihi, na elimu yake mtu ataulizwa ameifanyia nini. Si ni maswali ya kawaida sana, na inawezekana kwenye sensa kulikuwa na maswali yanayoshabihiana na haya. Unamiliki nini? Bodaboda sina, bajaji sina, gari sina. Na inawezekana wengine wamekwenda kuzipaki kwa majirani, na anajua gari anayo, mfano labda bodaboda anayo, lakini akijibu sina, jibu lake linakubalika, khalas. Kama kuna matatizo atakutana nayo siku nyingine, lakini siku hiyo ashamaliza. Siku ya Kiyama laisa al-amru kadhalik, jambo haliko hivyo. Huyu ambaye anakuuliza kuhusiana na mali yako, umeivunaje, umeitumiaje, ndiye aliyekuruzuku hiyo mali, na anajua kiasi alichokuruzuku na matumizi uliotumia mali yako kadhalika anayajua. Ogopa sana kuulizwa na mtu ambaye anakijua kile ambacho anakuuliza kutoka kwako. Hayo maswali yanakuwa magumu sana. Lakini hapa anayeuliza si mtu mfano wako, Ni Allah azza wa jalla. Lakini ukiwa utapinga na utaanza kuleta ubishi, Allah anao malaika kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Msomeni huyu, inasoma naye mwenyewe anajua. Unaleta kelele mdomo, tunafunga huu mdomo. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mashahidi hao kwamba ulifanya 1 2 3 4 5, hujaridhika, unaulaumu mdomo, kwa nini umetoa siri zako? Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Imeshindikana pia ardhi uliokuwa unatembea juu yake, unajimwaga mwaga kufanya maasi na uharibifu na kueneza ufisadi, nayo itakuja kutolea ushahidi kwamba huyu kadanganya, 1 ni 2 3 4 5. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, imesibiwa na nini leo hii ardhi? Unaishangaa, utashangaa sana. Yawma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, siku hiyo ardhi itatoa habari zake kwa sababu Allah ameiamrisha. Na habari za ardhi, an tashhada ala kulli abdin au ama annahu fa'ala kadha fi makani kadha. Habari za ardhi ambazo Allah ataiamrisha izitoe ni kumtolea ushahidi kila mmoja wake kwa waume kwamba huyu alifanya kitu fulani sehemu fulani, kataa. Lakini mwisho wa siku Allah anasema nimekuwekea wote hao na mimi mwenyewe pia nimekuona. Unatokaje? Naam, ni maswali lakini tofauti na maswali ya sensa. Tujiandae kwa kuyajibu kwa usahihi maswali hayo kama tulivyofanya maandalizi ya kutoa majibu sahihi kwenye maswali ya sensa. Katika sensa kuna watu walikuwa wanaitwa makarani, wasimamizi wa hilo zoezi, watekelezaji wa hilo zoezi, ndio ambao wanakusanya hizo data, alafu kupitia system zinatumwa makao makuu huko kunakokusanywa hizo taarifa. Pale makao makuu wanajua leo labda katika kaya mfano milioni 5, mfano leo siku ya kwanza wamemaliza kaya milioni 1 mfano. Na wakitaka taarifa ya mtu mmoja mmoja kwenye kaya pia ipo, leo Muhammadaini kahesabiwa, leo fulani kahesabiwa. Wanatuma makao makuu, wanahitaji vile central kitu gani sijui inaitwaje, ndio hivyo hivyo sensa. Allah azza wa jalla naye ametuwekea malaika, tunao kila siku. Wako malaika wa aina mbalimbali, lakini kuna wale ambao wanapeana zamu katika kuyaandika yetu, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahari, wanapeana zamu katika kuwasimamia malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wa mchana wanaingia alfajiri hapa mpaka alasiri, wa usiku wanaingia alasiri mpaka alfajiri, shift hivyo. Wanakutana kwenye kipindi cha swala. Kwa hiyo labda wale waliotoka alasiri ina maana watakuja alfajiri, si ndio? Wakija alfajiri wanatoka alasiri. Kwa hiyo wanaporudi kwa Allah azza wa jalla, Allah anauliza ikoje huko? Wanasema tumewaacha au tumekwenda waja wako wanaswali na tumeondoka waja wako wanaswali. Wa shifti zote mbili, usiku na mchana. Ndio maana swala hizi mbili zina utofauti wa pekee, swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Mpaka Mtume alifikia kusema man taraka salata al-asr faqad habita amaluhu, atakayeacha swala ya alasiri matendo yake yamebatilika. Ndio salatul wusta, hafidhu ala salawati Wasalati alwusta, kadhalika swala ya alfajiri ni miongoni mwa swala nzito kwa wanafiki, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, athqalu salawati ala almunafiqin salatu alfajri wa salatu alisha walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Swala nzito kwa wanafiki ni swala ya alfajiri na swala ya isha, na lau wangelijua fadhila zinazopatikana kwenye swala mbili hizi wengeliziendea walau kwa kutambaa au kwa kusota. Kwa hiyo kisali fajri jamaatan na salatu al-asri jamaa, mwenye zamu yake alikuona wakati anaingia na atakuona wakati anatoka. Wakati wanapeleka hii ripoti kwa Allah azza wa jalla, inaenda makao makuu. Hadithi inasema Allah atawauliza na yeye anajua zaidi kile anachowauliza. Yani Allah atawauliza na yeye anajua zaidi kile anachowauliza. Mmewaachaje waja wangu? Allah anajua jinsi walivyowakuta hao malaika walivyowakuta waja wake, na Allah anajua jinsi gani walivyowaacha, lakini anauliza ili kutengeneza wigo mpana wa ushahidi. Yule aliye makao makuu ya sensa hakuna anachojua mpaka atumiwe taarifa. Sawa sawa, kwamba mpaka sasa asubuhi mpaka saa 7 hii Dodoma kaya ngapi zimehesabiwa? Kama hamna taarifa hakuna kitu anachojua. Na alhamdulillah taarifa zilikuwa zinatumwa moja kwa moja. Nafikiri mwisho wa siku wakifanyia sensa wanasubmit taarifa zinafika kupitia vishikwambi walivyokuwa wanavitumia. Lakini kadhalika hawa malaika ambao wanafanya kazi ya ukarani tuseme ni tofauti na hawa makarani wa sensa wa duniani. Jamani, mmesikia hapa kuna karani si kapoteza kishikwambi, sijui ilikuwa mkoa gani, lakini tulipata hizo taarifa, karani kapoteza kishikwambi. Wewe malaika gani alipoteza daftari la kumbukumbu? Kwamba ulifanya kitu fulani alafu ukapoteza, apotezaje? La yumkinu abadan. Kwa hiyo naam, makarani wanaandika na malaika wanaandika, lakini ni tofauti kati ya uandikaji wa hawa wawili. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri llah. Kwa hiyo malaika wanachokiandika kinatunzwa na hakiwezi kupotea, wala haiwezekani si system imecorrupt mafaili hayaonekani abadan. Hapa duniani lolote linaweza likatokea. Inaweza ikafika wakati karani pale na kishikwambi chake anakuambia kidogo mtandao umecheza, mara kakiinua juu hivi ili akamate mtandao, huko huko, jina lako, anafinya huko huko. Lakini malaika nenda hata chini ya ardhi, hakuna kabisa network, inaandikwa mzee, sema uf, inaandikwa. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. They know what you do. Wanajua, na hakuna kitu kitaharibika, si system itapotea abadan. Maana yake ni kwamba katika vitu ambavyo mtu unatakiwa uvitafakari sana ni hii kumbukumbu yako inayotunzwa na malaika. Itafika wakati siku ya kiyama mtu anasomewa yale matendo yake mpaka anaishiwa nguvu. Wala ili pia hilo pia. Wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Mtu atapewa kitabu chake, muovu huyo aliyekuwa anafanya mambo kwa maskhara, anaona kawaida tu ili dogo litapita, anapewa kitabu, anapekua kile kitabu, anaanza kutia huruma sasa. Ya wailatana mali hadha alkitab, hii kitabu cha aina gani hiki? Kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Kitabu hichi hakijaacha dogo wala kubwa, vyote vimo, hata vile vidogo tulivyokuwa tunafanya vimo bana, vimo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Maana yake malaika wanaandika kila kitu. Makarani sio walikuwa wanadodoso na hawatoki kwenye maswali waliopewa. Kuna mengi hawajatuuliza maana hayapo kwenye dodoso. Kuna mengi hawajayaandika maana hawajatakiwa wayaulize, lakini malaika wanaandika kila kitu ambacho unakifanya na utakwenda kukiona kwenye daftari la hisabu yako siku ya Kiyama. Kwa Allah hakupotei kitu. Kwa hiyo hakuna ujanja kule kwake zaidi ya kusalimu amri tu, kwamba nitakwenda kuficha hili, nitakwenda kukataa hili. Hapana. Na uzuri wa siku ya Kiyama, lolote utakalokumbushwa utalikumbuka. Unakumbuka siku fulani ulifanya 1 2 3 4 5? Nakumbuka. Nakumbuka siku fulani ulifanya hivi? Nakumbuka. Kuna vitu ulishavisahau, lakini siku ya Kiyama utakapokumbushwa kwa mujibu ya yale yaliyohifadhiwa kwenye matendo yako utakumbuka na hakuna ubishi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nichukue sura mbili za watu ambao watakumbushwa matendo yao siku ya Kiyama na watayakumbuka, lakini wote ni watu ambao wana asili ya kheri. Mtu wa kwanza kama ilivyokuja kwenye hadithi ni mtu ambaye Allah azza wa jalla atakuwa anamhoji na kumuuliza, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa Allah atamsemesha, atamzungumzisha. Hakuna baina yake na Allah mkalimani mubashara. Kwa hiyo katika wale ambao watasemeshwa na Allah azza wa jalla ni huyu mja ambaye ana asili ya tauhid. Ataulizwa, unakumbuka tendo fulani? Unakumbuka tendo fulani? Unakumbuka tendo fulani? Atafunguliwa daftari lake, yani karatasi moja lile daftari ni upeo wa macho, pepa moja ile upeo wa macho. Itafika wakati atakata tamaa, ataona hapa kuisha habari yangu, hapa sitoboi. Lakini Allah atamwambia unayo tauhidi, una kikadi kimeandikwa la ilaha illa Allah, bitaqatu tauhid. Hata shangaa, ya Allah, la ilaha illa Allah itafanya nini hii moja tu? Mdaftari wote huu wenye ukubwa huu. Ataambiwa hapana, zile karatasi zitawekwa kwenye upande wa mizani na ile kadi itawekwa upande mwingine wa mizani, lakini kadi ya la ilaha illa Allah itakuwa na uzito wa kuzipeperusha zile karatasi ambazo zimeandikwa mabaya yake, atasalimika. Shahid ni kwamba kila kitu kimedhibitiwa na utakumbushwa. Lakini mwingine ni mja ambaye ataletwa mbele ya Allah azza wa jalla, Allah atamkumbusha madhambi yake madogo madogo yale, pamoja na kuwa anayo makubwa, lakini anaachwa kwenye makubwa, anakumbushwa madhambi madogo. Unakumbuka dhambi fulani? Naam. Unakumbuka dhambi fulani? Naam. Unaikumbuka dhambi fulani? Naam. Allah atamwambia haya madhambi yote haya tumeyabadilisha kuwa ni madhambi, kuanzia sasa yamekuwa ni thawabu. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Yule mja kwa tamaa ya kupata thawabu na pupa alionayo, yeye ataanza kumkumbusha Allah madhambi yake makubwa. Sikakumbushwa madogo alafu yakageuzwa kuwa ni thawabu, ataambia Allah, umesahau, lakini mimi nilishawahi kuzini, mfano nilishawahi kuiba, mimi niliiba kishikwambi alafu nikasema kimepotea, mfano. Bwana Mtume wakati anayasema haya akacheka, kwamba ingekuwa huyu anakumbushwa ili aadhibiwe asingekumbusha yale makubwa, lakini kakumbushwa alafu yakabadilishwa, akapewa ofa, akaona ni fursa ya kukumbusha yale makubwa, kwamba nina 1 2 3, haya vipi ubadilishi? Idhan ashahid, matendo yetu yanatunzwa na yanaandikwa na malaika, lakini tofauti kabisa na uandikaji waliokuwa wanaandika labda makarani wa sensa.
Hii ni standard ya duniani eh? Tunaunganisha tu picha ili tufikie hatua kama ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya sensa. Kuna mengi hakika tunajifunza. Tukihamisha upande wa pili maisha ya Muislamu na maandalizi yake kwa ajili ya siku ya akhira, anatakiwa yafanyie kazi, na hii sensa iwe ni sehemu ya kumkumbusha kwamba hii ni sensa ya duniani, itakuja sensa ya akhira, siku ya kiyama. Hiyo sensa habari zake ni nzito zaidi kuliko habari za sensa ya hapa duniani. Kadhalika, miongoni mwa mambo ambayo tunaweza tukajifunza katika yale yanayojiri kwenye hii sensa, inawezekana tu katika hali ya kawaida mtu agome kuhesabiwa, japo kumetoka angalizo kwamba wanasemaje, ukikwamisha mchakato wa sensa angalau unafikiri ndani miaka miwili utakaa ndani miaka mingapi bila kesi? Yani kesi yako ndio hiyo, hakuna mashtaka yeye shahidi, huyu kakataa kuhesabiwa, weka ndani miaka mingapi? Ninafikiri amesikika hayo eh? Ili tu watu waonyeshe ushirikiano ule unaotakiwa, maana akili za watu jamani ziko tofauti. Wewe unapoitazama sensa, kuna mwingine anaitazama tofauti kabisa, anaona kama zimwi fulani hivi au mzimu fulani hivi au rude fulani kama la kishirikina shirikina hivi. Kwa hiyo mawazo yake yanakuwa tofauti, kumbe ni kitu cha kawaida tu. Hii maana yake ni kwamba kuna uwezekano kwa makusudi baadhi ya watu wakakwamisha zoezi la sensa, kama ambavyo ilitokea miaka ya nyuma. Nafikiri sensa mwaka 2012 zilikuja fikra tofauti tofauti, yeye hatuhesabiwi, Waislamu tukajazwa tukajaa, hakuna hiki hakuna kile, tunagoma hivi na vile. Sikumbuki iliishaje, lakini hizo kauli zilikuwepo, na inawezekana kweli kuna wengine waligoma kuhesabiwa, na karani usipompa ushirikiano afanyaje? Zaidi utapelekwa tu ndani, jina lako silijui, umri wako sina umri mimi, kwa mfano. Utaonekana hujaonyesha ushirikiano, labda adhabu kali itachukuliwa dhidi yako. Lakini sensa ya siku ya kiyama laysa al-amru kadhalika. Utake usitake utahesabiwa, utake usitake utawajibishwa kwa mujibu wa hiyo hisabu. In kunta muhsinan fabiihsanika wa in kunta musian fabijaza'in mithli. Kama ulikuwa ni mwema utalipwa wema, kama ulikuwa ni muovu utalipwa malipo yanayofanana na uovu wako. Hakuna mtu ambaye anaweza kuikimbia sensa ya siku ya kiyama kwamba mimi siko tayari kuhesabiwa. Siku ya kiyama kila mmoja atakuwa mtiifu, kichwa chini. Wa khashi'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Liman al-mulku al-yawm? Lillahi الواحد القهار. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Wale majabari walikuwa wanasumbua duniani, wanakataa sensa wale. Kwa mfano, karani kaingia hivi katoka na hivi, kaulizwa hili kajibu lile. Majabari wasumbufu. Siku ya kiyama hamna jabari. Jabari ni mmoja tu ambaye ni nani? Ni Allah. Pataulizwa liman almulku alyawm, watu wote kimya, alafu patajibiwa lillahi alwahid alqahhar. Aya iliyopo katika sura Alif Lam Mim Sajda, walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Hakika waovu watakuwa wanatia huruma siku ya kiyama utakapowaona wameinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao, wamekuwa wapole. Wanasemaje? Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Allah, tumeona kweli ulichokuwa unatuambia, tumeona leo kwa macho, Na tumesikia pia kwa masikio. Tunachokuomba, farji'na na'mal salihan, turudishe duniani utupe fursa nyingine ya kutenda kheri. Inna muqinun, sisi tunayaqini juu ya vile tulivyokuwa tunavipinga kwamba kweli ni vya sawa, vipo, tupe hiyo fursa. Lakini hiyo fursa haipo tena. Ikishafika hiyo siku hakuna kurudi nyuma. Ni siku moja tu, na kila kitu kitafanyika ndani ya hiyo siku, na hakuna yoyote ambaye ataingia mitini. Unakimbilia wapi kwa mfano? Haiwezekani. Kwa naam, katika hii sensa inawezekana kuna watu wamefanya janja janja nyingi sana, lakini siku ya kiyama hakuna ujanja wowote ambao utaufanya ili utoke kwenye hisabu na malipo kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya kuchukua mazingatio kwamba hapa duniani ilikuwa inawezekana ukafanya hila, ukafanya namna usihesabiwe, hata kama utakuwa umekeuka utaratibu, lakini siku ya kiyama hiyo hila unaipata wapi? Hiyo namna unaipata wapi? Maana yake hakuna zaidi ya maandalizi. Alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, kullu nafsin bima kasabat rahina. Leo kila nafsi italipwa kwa kile ambacho imekichuma katika dunia. Kama umechuma kheri utalipwa kheri, kama umechuma shari pia utalipwa kwa mujibu wa shari yako. Tunaamini katika malengo ya hii sensa labda ni kuangalia maisha ya Watanzania yako standard gani, wapi zaidi labda serikali iongeze kasi katika kuwasaidia Watanzania. Labda malengo ilikuwa tuwe tumefikia hatua hii, lakini kwa mujibu wa sensa inaonekana hatujafikia, tuongeze kasi. Kwa mujibu wa sensa labda umaskini Tanzania mfano ni 30%, kwa hiyo tupambane angalau mpaka sensa ijayo umaskini uwe 15% mfano. Kwa hiyo kuna malengo mbalimbali hatuyajui baadhi, maana hatuko huko, lakini tunaamini kuna nini? Kuna malengo ya kulisaidia taifa na kulisogeza mbele taifa. Kadhalika siku ya kiyama unapohesabiwa tayari kuna matokeo ya hiyo hisabu, na matokeo ni mawili tu: ima uwe umefanya vizuri ulipwe malipo mazuri, na kama umeharibu utalipwa malipo yanayofanana na matendo yako. Kadhalika katika mambo ya kuzingatia kwenye sensa, tukiwa tupo katika wiki ya sensa, tumeshuhudia, tunasikia katika mitandao kwamba baadhi ya makarani watawajibishwa labda kwa utovu wa nidhamu walioonyesha. Hatujajua uhalisia wa hizi habari, lakini zipo. Labda kuna vitu walifanya ni tofauti na ule utaratibu waliopewa, watawajibishwa. Na hivi ndivyo ilivyo kazi ya mwanadamu, haikosi kuwa na mapungufu, lakini kazi inayofanywa na malaika wanaoandika matendo yetu ni viumbe ambao kama alivyosema Allah azza wa jalla, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jambo la mwisho ambalo napenda kuhitimisha nalo, sensa katika mtazamo wa mazingatio. Nafikiri kila baada ya miaka 10 ndio sensa inafanyika, itakuwa hivyo, sababu iliyopita ilikuwa 2012 na hii ni 2022. Jinsi sensa ilivyofanywa miaka 10 iliyopita na ilivyofanywa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Nafikiri ile ya miaka 10 ya nyuma ilikuwa kianalojia zaidi, labda walikuwa wanajaza katika madaftari au mfano wake, lakini hii ya sasa wana vishikwambi. Hatujui miaka 10 ijayo watakuwa na nini na itakuwa katika namna gani.
Lakini inawezekana hizi data za miaka ya nyuma walipata tabu sana kuzitunza kwa mujibu wa utaratibu jinsi ulivyokuwa huko nyuma, na inawezekana kuna nyingine zilipotea, kama ambavyo huu utaratibu wa sasa, Allahu aalam, kwa mujibu wa dunia inavyosonga mbele kwenye sayansi na teknolojia, inawezekana huu utaratibu wa sasa itafika zama pia utakuwa wa kizamani, utaonekana hauna maana, kutakuwa na utaratibu mwingine. Kwa hiyo kullama taqaddama az-zamanu wa tatawwara al-ilmu, kila zama zinaposonga mbele na teknolojia ikapanuka, kuna vitu tunaona hivi vitu vilikuwa vinatulewesha na namna tuliokuwa tunaiendea ni namna sio. Lakini tangu dunia iumbwe, malaika wanaandika na data ziko pale pale, zimehifadhiwa na zimetunzwa na zitaendelea kuhifadhiwa na zitaendelea kutunzwa. Hawa malaika wa kuandika matendo yetu wapo tangu zama hizo za Nabiullahi Adam, wanaandika tu, na nafikiri utaratibu wao wa kuandika ndio ule ule. Sijasikia kwamba malaika nao wana vishikwambi, labda wa zamani walikuwa na madaftari tu kawaida. Utaratibu waliokuwa wanaandikia kipindi hicho ndio utaratibu wanaoandikia kipindi hiki, na ni utaratibu madhubuti, na kila kitu kiko chini ya uangalizi, kimehifadhiwa vizuri. Miaka 10 mpaka miaka 10, kuna mengi hapa katikati yanajiri. Wengi walioshiriki sensa iliyopita labda hawakuwepo katika sensa hii. Kuna wengi kadhalika hawakuwepo sensa iliyopita, wapo katika sensa hii. Lakini kila sensa inapotokea kuna vitu tofauti vinabainika, havikuwepo katika kipindi cha nyuma au sensa ya nyuma, na hivyo vitu vinakuwa vigeni mpaka kwa wasimamizi wa sensa. Walikuwa hawavijui, wanavijua baada ya nini? Baada ya kufanya sensa. Lakini sisi mbele ya Allah Azza wa Jalla hakuna kitu kipya ambacho yeye Allah peke yake labda alikuwa hakijui kutoka kwetu. Naam, wapo malaika wanaandika, ametokea mashahidi wengine mbalimbali, lakini yeye Allah anajua kila kitu kabla ya sisi kuzaliwa. Jamani, utakimbilia wapi? Huyu ambaye anakujua kabla hujazaliwa, kabla hajakuumba, na mwisho wako pia utakuwaje? Hakuna kitakachotokea kwako kwake kikawa kigeni. Ndio maana imekuja kwenye hadithi ya Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, hadathana as-sadiq al-masduq, ametuhadithia mkweli muambiwa ukweli ambaye ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Hadithi ikaendelea mpaka mwisho wa siku, bwana Mtume akaeleza kwamba mtu anapofikia sasa umri wa kupuliziwa roho kwenye tumbo la mama yake, Allah anamtuma malaika, wayamuruhu bi arba'i kalimat bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun au sa'id. Inaandikwa riziki yako, matendo yako, ajali yako, kifo chako ni lini. Pia inaandikwa wewe ni mwema au ni muovu. Yote haya Allah anayajua. Hakuna jipya ambalo utalifanya baada ya miaka 10 Allah alikuwa hajui kwamba utalifanya abadan. Na hii ndiyo itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha khalaqa al-janna wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim wa khalaqa an-nara wa khalaqa laha ahlaha wa hum fi aslabi abaihim. Qalu ya Rasul Allah fa fima al-amal? Qala alayhi salatu wassalam, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Allah anasema, fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Maana ya maneno ya Mtume, Allah azza wa jalla ameumba pepo na akawaumba watu wa peponi, anawajua wakiwa bado wako kwenye migongo ya baba zao. Ameumba pepo akawaumba watu wa peponi na anawajua wakiwa bado wako kwenye migongo ya baba zao. Kadhalika moto.
Masahaba akamuuliza Mtume wa Allah, ya Rasulullah, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, fakima al-amal, tabu hizi za nini? Ukafanya hiki ukafanya kile, wakati Allah anajua kila kitu. Bwana Mtume akasema, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni, kila mmoja atafanyiwa sahali kwa kile ambacho kwa ajili yake ameumbwa. Hapa tunataka kugusa mlango wa qadari kwa mbali, ili tuonyeshe ukamilifu wa Allah katika elimu yake na udhaifu wa mwanadamu katika utambuzi wake. Anayekusimamia hapa duniani asipokuwa anachukua taarifa zako reja reja, kuna vitu vingi sana vitafichika kwake. Angalia mwanamke, mtoto wa kwanza kazaa hospitali hiyo hiyo, ya pili labda hiyo hiyo, ya tatu hiyo hiyo, lakini wa kwanza watamuuliza huyu mtoto wangapi? Atasema wa kwanza. Akija wa pili watamuuliza huyu wangapi? Yeye atasema wangapi? Wa pili. Akija kujifungua mtoto wa tatu wangapi? Atasema watatu. Na ni hospitali hiyo hiyo, na inawezekana wanaomhudumia ni madaktari hao hao, lakini hata akija kwenye mtoto wa tatu akisema wa pili, pia watatiki huyu wa pili. Lakini kwa Allah azza wa jalla kila chetu anakijua hata kabla ya sisi kukifanya. Al-Qadariya katika makundi yaliyopotea wanaamini kwamba al-amru unufun, yani Allah hakuna jambo analolijua mpaka mwanadamu alifanye. Kwao ni kwamba mwanadamu anajua zaidi kuliko muumba wake wa huwa Allah, na hii ni tofauti. Sisi tunaamini kwamba Allah anajua kila tunachokifanya na amekadiria kabla ya sisi kufanya hicho kitu. Lakini kuna jambo moja, ili tusifanye qadari kuwa ni kivuli cha kufanyia maovu. Allah anajua kila kitu na amekadiria kila kitu, lakini anasema ahlul ilmi, Allah hatuhukumu sisi kwa vile anavyojua, anatuhukumu kwa vile tutakavyofanya. Ndio maana tunatakiwa tufanye. Yaani wewe ulichokalifishwa ni kufanya sawa sawa, na Allah atakuhukumu siku ya kiyama kwa vile ulivyofanya. Ndio maana tunasema ndani, tunasoma ndani ya Qur'an, na ahlun nar watakapoulizwa siku ya kiyama, ma salakakum fi saqar, watasema qadarullahi, nini kimewaingiza katika moto? Watataja mapungufu yao kwamba wajibu waliopewa hawajautekeleza. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Wapo wale wazembe ambao watasema lau sha Allahu ma ashrakna wala abauna, lakini ni hoja dhaifu hizo. Wenye akili zao timamu watasema hapana, uzembe wetu ndio umetutia hapa. Kwa hiyo ulichokalifishwa wewe ni kufanya yale ambayo unatakiwa ufanye na kuacha yale ambayo unatakiwa uyaache. Na anasema Imam Tahawi alayhi rahmatullahi fi aqidatihi, wal qadaru sirru llahi fi khalqihi, na qadari ni siri ya Allah kwa waja wake. Wanasema wanachuoni kuna njia mbili tu za kuijua qadar. Njia ya kwanza, kile kitu kimeshatokea, kimetokea kwa qadari ya Allah. Njia ya pili, tuwe tumeelezewa ndani ya Qur'an au katika hadithi kwamba kipindi fulani patatokea 1 2 3 4 5. Sasa wewe hutaki kuswali, ukiulizwa qadari uliona wapi wewe? Kwa imeandikwa kuwa hutaswali, uliona wapi? Ulichungulia wapi ukaona hivyo? Bana twende tukaswali salatu tarawih, qadari bana, Allah hajataka. Ulione wapi? Na Allah alichokuamrisha wewe ufanye, fanya kile cha kufanya. Kuna mengine anakukataza usifanye, usifanye. Kwa hiyo shahid ni kwamba ukiangalia hii sensa inaonyesha ukamilifu wa mwanadamu ni katika upungufu wake. Yaani mwanadamu akikaa muda haja kufuatilia, kuna vitu anapoteza katika historia yako. Kwa hiyo inafika wakati lazima turenew taarifa. Kwa miaka 10 iliyopita ulikuwa 1 2 3 4 5, hivi sasa umesogea hatua gani? Lakini kwa Allah Azza wa Jalla, pamoja na kutuwekea yote hayo, kila kitu anakijua katika Maisha yetu na anaujua mpaka mwisho wetu. Haya ni machache katika mengi ambayo tunaweza kuyafanya kuwa ni mafunzo au mazingatio kwenye zoezi zima la sensa ambayo bado inaendelea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kumalizia, japo sio kwa umuhimu, maana swala linakwenda smoothly, wale ambao bado hawajasensiwa au hawajahesabiwa, cha kuendelea kuwasihi ni kuendelea kuonyesha ushirikiano, lakini iwe ni fursa kwao ya kupata mazingatio kwa ajili ya maandalizi ya siku ya sensa kubwa ambayo ni siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.